Wana sana tunaishi. Ebane, ni 1847 hapa. Leo niko na mdogo wangu, afu naona na kipaji kikali sana. Nataka nielewe amefanyeje fanyeje hadi tupate redio. Eh? Dogo ni mbunifu wa ajabu. Nataka tupige naye mastori kuhusu kipaji chake ambacho kimejionyesha mbele ya jamii. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Ya, naitwa The Donge.
Unaitwa The Donge.
Ndiyo.
Umemaanisha kitu gani kujiita The Donge?
Mimi ya nimemaanisha jina yangu kuwa ni mifupa ambayo inakomaa.
Ko donge ndo mifupa ambayo inakomaa.
Ndiyo.
Naona unashika kitu mkononi, hebu niambie kwanza.
Ya, hii ni redio na ambayo nilitumia akili kutengeneza.
Hebu nishike kwanza. Ama nitaharibu.
Hamna.
Vya wazungu hivi ama ni vya Mwafrika? So niseme vya wazungu. Bani. Naona. Ai. Hebu umetumia mbinu gani hadi kiwe kama kilivyo?
Ya, unajua hapo iliomba kwa kuikaa chini, nikafikiria, nikachukua redio, nikaipasua. Baada ya kuipasua, nikachukua utumbo wake, nikauweka kwenye ukamatio. Baada ya kuweka, nikachukua betri yake, ila sema tu utumbo haitumiki system charge, ndio shida. Ndio maana betri iko kwa nje.
Oh. Sasa inachaji aje?
Yaani hapo nilichukua nani, nachukua njia ya nani? Njia ya sauti, ndio huwa natengeneza iko nini? Natengeneza iko kiviringo, ndio huwa nachajia mwangu.
Okay. Sasa yani kitu gani ambacho kilikutuma hasa tu utengeneze kitu kama na hicho wakati redio zipo sokoni? Yeah? Kitu gani?
Kitu kilichonituma mimi niliona hamna. Nilikuwa na karedio kadogo, akatoi sauti vizuri na mdundo. Ndio nikaweka, hata lanse yake iko nyumbani. Yaani iko kama bezi, yani nusu sabufa hii.
Ukaamua utengeneze kitu chako amazing. Hebu play kwanza nisikie. So naongelea tu wakati kuna vitu haviendi.
Ya, kila kitu kiko poa.
Play by EF card.
Ai bane. Eti hichi ndo kipaji ambacho kipo hapa. Hebu pause, hebu pause, hebu pause. Hebu pause. I say mdogo wangu na kipaji sana.
Ya, yote ni taratibu tu.
Kwa aliyekufunza hizi kazi ni nani labda nielewe?
Ambaye amenifunza, yani sijapitia hata kwa fundi mmoja. Yaani ni mimi tu akili yangu.
Hujasoma labda.
Bado kabisa.
Yaani akili zako tu zimekutuma. Eh? Yaani ili imetokana kwa sababu umekosa hela ya kwenda kununua sabufa dukani ndo ukaamua kubuni, ama
Ya, sio hivyo. Maana nilinunua redio hasa kalikuwa katoi sauti vizuri na mdundo. Hasa mimi nikasema hamna.
nataka nitengeneze kitu changu mwenyewe kwenye ubunifu wangu, ama
Ya, ndio ambayo nilichukua, unaona. Kisha baada ya hapo nikafika nachukua ile redio nikavunja. Nikachukua ule utumbo wake nikaweka, nikabomoa, nikaweka speaker kwenye dumu. Na ndio ambavyo redio kakamilika.
mifupa ambayo imekomaa jina lako. Eh bane, naona akili ambayo imekomaa. Eh bane, huyu anaitwa mifupa iliyokomaa,
The Donge.
yani The Donge, kidogo ni mwite Zedoni. Eh bane, tuko naye hapa tunapiga mastori kuhusu kazi yake ambayo ameifanya. Vipi sasa uwezi ukauza hichi?
Hicho hamna, maana sasa hivi kuna wengine wanaleta vyao redio na watengenezea.
Kwa wewe fundi redio tuseme.
Ya, kiufupi.
Sasa fundi redio mwanangu, unaonaje unifunze?
Ni poa, ukija ndakufunza kama
Mimi nyumbani na kidumu changu, kidumu cha hivi. Nataka mimi nitengeneze ile nani ndo speaker, yani kiwe kikubwa, yani kinatoa mziki.
ya, inawezekana, ila kwenye huu mwaka nikasema ndatoboa tu, maana natafuta dumu kubwa, alafu niweke speaker ile ya sabufa, alafu njoo niweke, niko na nikiweke ngambo ya huko, niko na nikifunge makamba, alafu nikiwa kibeba mgongoni, ndio napanga nitengeneze kitu kama hicho.
Aisee, wewe mwana sanaa, nimekukubali mwanangu.
Ya, na ndio jinsi ambavyo napanga, yani kio kitu kikitoka, yani sijui niseme aje, kitavuma kabisa hicho.
Yaani una uhakika kitatoboa afu na kitafanya vizuri sana kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ndio itafanya vizuri kabisa.
Hebu niambie kwanza, ni tu tunakufuatilia mwanangu. Kuna kitu kingine ambacho ushakiandaa kabla tofauti na hichi?
Kuna kitu chingine, maana mimi ambavyo unaniona hapa, mimi huwa mwigizaji, dancer, mwimbaji pia.
Kwa hiyo una vipaji vingi mimi naona. We dancer, we mwigizaji, we mwimbaji. Ai! Nigawe kimoja basi na mimi niishi na kimoja mwanangu, kama hicho cha muziki nini, unaonaje?
Cha muziki.
Nipe nacho hicho niishi nacho mwanangu.
Maana cha muziki cha kwanza, kweli muziki unaweza ukaweza kuimba, ila kupata ambaye atakusupport ndio vigumu.
Lakini wewe msanii?
Ya, mimi ni msanii.
Hebu nipe kapela nisikie.
Ya, na kwanza baki obaba sani bafila, na kwanza baki obaba sani bayibi, na kwanza niso tocha, tocha, baomba kadi toche, tocha, na kwanza baki oba, ii basani bafila, bupi, bupi, na kwanza baki oba, basani bayibi, bupi, bupi.
Umetumia lugha fulani hivi mwanangu, yani inaingia huko afu inapenya huko mwanangu, sielewi. Embu niambie kwanza ina maana gani?
Ya, hiyo ngoma ni ambao tunatokana Africa Music.
Kwani unatukana sasa mwanangu? Kwani unawatusi mwanangu? Kwa nini sasa?
Yaani hao jamaa wametoa ngoma moja hivi ya kutukana, hasa ndio wanastaka kiki na sisi.
Kundi lenu inaitwaje?
Inaitiwa Chuga Fashion.
Chura.
Sugar Fashion.
Chuga Fashion.
Ndio.
Unyama mwanangu, lakini mimi nimependa. Mimi nitaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Chuga Fashion. Kwa hiyo kwenye Chuga Fashion ndo mnaigiza na mnabuni hivi vyote.
Ya, ndio hivyo. Yaani sasa hivi tunaandaa, nimekuambia kuwa mimi ni mwimbaji na mwigizaji. Yaani tunaandaa video ambayo itaonyesha kabisa jinsi ambayo tunasambua radio, tunatengeneza, ila tujapata hata hela za kushoot hiyo video. Tukipata
Kwa mfano mdhamini ajitokeze kukudhamini na kueje hapo labda.
Ya, naweza nikashukuru sana tena sana kabisa.
Bana, ni The Donge hapa tunapiga naye mastori. Anasema kuwa yeye ana kipaji lakini hana yule wa kumpushi. Kwa anamtafuta eti mtu wa kumpushi. Ana vipaji vitatu kama alivyosema. Yeye ni msambuaji wa redio. Hapana, yeye ni dancer, yeye ni mwimbaji afu ni mwigizaji pia na ni mbunifu, anabuni vitu kama na hivi. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho nikipiga mastori na The Donge. Naitwa 1847. Hii ni EMTV Online. Cha kufanya comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.